Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Mama Dangote. Juma Lokole bwana amemposti hapa, ameposti picha akiwa na Mama Dangote. Unaambiwa bwana hawa ndo wanaomsagia kunguni Zuchu. Kwamba hawa bwana ndo wako against na Zuchu kuhusiana na penzi lake pamoja na Diamond Platnumz. Kwa watu wanapowaona hawa ni wanawaona kama maadui wa Zuchu. Kwamba bwana hawa ndo hawataki Zuchu awe na mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa watu jamani, maneno ambayo yanazungumziwa huku mitandaoni. Sasa hapa baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hii picha, Mama Dangote amekuja hapa na kuweka ma emoji ya makopa. Inaonekana anampenda kweli kweli, anampenda kweli kweli, anampenda kweli kweli Juma Lokole. Ambako huyu akaja akasema Mungu azidi kukupa maisha marefu mama. Aima anasema kwamba my mother in my life. Huyu akasema kwamba ila wabongo. Huyu akasema pia kwamba kibibi kina roho chafu hiki. Akaja akasema pia kwamba kwa nini jamani unamsemea hivyo bibi wa wenzako? Kwa sababu kwamba hii nayo ni comeback. Kwa sababu kwamba unajua wewe, anasema kwamba unamjua wewe au unamuona tu hapa hapa Insta. Kwa sababu kwamba ni kama una force mambo either Team Gold, Team Matunguli au Team Desperate. Lazima alinde mali ya mwanae, sio wanawake kumpenda juu ya hela na ustaa wake. So huyu hapa anasema kwamba ni kama una force mambo, either wewe ni Team Gold. Team Gold ni wanani? Ma Gold Digger. Timu nani? Timu Hamisa, okay. Au timu Matunguli, ambaye ni Hamisa pia, au Team Desperate ambao pia wanamuitaga pia ni Hamisa na timu yake. Na anasema kwamba lazima alinde mali ya mwanae, sio wanawake kumpendea juu ya hela zake na ustaa. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba umenishinda tabia. Huyu akasema pia kwamba ni kama mama yako tu. Huyu akasema pia kwamba kwamba anakutafuta. Okay, amemtaja hapa Stani Bakora. Anasema kwamba Stani Bakora anakutafuta mzee. Anasema na wewe mpaka huu mwaka 2024 uishe. Yaani mpaka akushenyente. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ni aibu mwanaume kuwa na mambo ya kike, grow up mzee. Huyu akaja akasema kwamba Mungu azidi kumtunza huyu mama, kula mema ya mwanae. Kwa sababu kwamba sema Juma Lokole bwana, lile teke uli piga kama Bolo Yang. Akasema pia kwamba pure love na wapenda mno Chuchu, anasema Chuchu dede. Kwa sababu kwamba Juma, mama yako alokuzaa mbona hujawahi kumposti? Yupo hai au? Anasema kwamba alafu unaona kwamba Juma mama yako alokuzaa mbona hujawahi kumposti? Yuko hai au? Kama yupo hai anaona hizi posti kila siku, sijui anajisikiaje, anajisikia vibaya sana, ila nawapenda. Yakasema pia kwamba la mama huyo. Kwa sababu kwamba mshono kifuani umekaaje mama? Yakasema pia kwamba hii sio sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba vipi tena? Kwa sababu kwamba yani kwenda kushona hivyo hapo kifuani jamani ka. Kwa sababu kwamba Mama Dangote ulipendeza sana. Kwa sababu kwamba da zambi ikiamua kuja na kuja tu. Anasema sasa mimi Mama Dangote yakasema kwamba tajiri, unataka kukopa simu ama kufanya top up ya simu, okay. Yakasema kwamba safi sana Juma Lokole, siku ya ndoa nitatoa 100,000 tu, sawa. Yakasema pia kwamba ni kwamba Mama Dangote alini block au mbona mimi simuoni. Huyu akaja akasema pia kwamba kawaka hatari mama wa taifa. Nguo ya Mama Dangote ni kali sana, tatizo lipo kifuani. Kwa sababu kwamba akakosekana marehemu Dida tu. Kwa sababu kwamba nipige debe basi, nipigie debe basi kwa Mama Dangote anipe hiyo nguo nimeipenda sana. Anasema Mungu atamlipa. Kwa sababu kwamba hicho kitambaa cha mami pambe sana. Kwa sababu kwamba ukiwa na pesa bwana uzeeki walai. Mama yake Simba. Kwa sababu kwamba sherehe ilijua kupendeza. Kwa sababu kwamba lile teke lilikuwa la maana sana Juma Lokole. Kwa sababu pia kwamba aliyemshonea mama gauni alo anajua sana.
Wewe mama. Alo. Longa, usikae kwenye kiti, usikae kwenye kiti wewe. Wewe wapi wimbi Lokole wewe. Alo. Waswahili tunakwenda eh? Wewe. Wewe, wewe ya Nishazoea wewe kusema sema ya watu, hey, ya kwenu hamyaoni, kazi kusema ya watu, eti twende wangu nimemdhibiti, watiki wala aoni, wajaribuni kwengine, hapa muni ndani kina nani watasema mchana hii usiku watalala, wacha wacha seme eti leo wacha wacha seme, watasema mchana hii usiku watalala, hao wacha wacha seme wewe mama alo longa, usikae kwenye kiti, usikae kwenye kiti wewe.
Haina kuchati hiyo.
Wewe wapi muwimbi lokole wewe? Alo, Waswahili tunakwenda eh? Wewe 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 ya eti nimekwisha zoea wewe kusema sema ya watu, hey, ya kwenu hamyaoni, kazi kusema ya watu, eti twende wangu nimemdhibiti, watiki wala aoni, wajaribuni kwengine, hapa muni ndani kina nani watasema mchana hii usiku watalala, wacha wacha seme eti leo wacha wacha seme, watasema mchana hii usiku watalala, hao wacha wacha seme wewe mama alo longa, usikae kwenye kiti, usikae kwenye kiti wewe.
Haina kuchati hiyo.
Wewe wapi muwimbi lokole wewe? Alo, Waswahili tunakwenda eh? Wewe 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 ya eti nimekwisha zoea wewe kusema sema ya watu,